One term.
Ni maoni yako?
Hiyo ni maoni yangu kama mbunge wa. So ninapoangalia katika mahospitali ambayo nilikuwa nimechangia mara ya kuongea mara ya kwanza, hii mtu ni kama alicheza na akili ya wananchi. Aliposema alipoingia alipata kikapu hakina chochote. Wacha niwarudishe nyuma, mkae mkijua zile pesa ambazo mnakatwa za NSSF ama yani NHIF after one year zime expire, na ninashindwa ziki expire zinaenda wapi? Si zinaenda kwa mfuko yake. Alafu tena ikianza next year unaambiwa tena umeanza new allocation ya kukatwa pesa mzuri. So wakati ambapo alitoka kwa hiyo side ya NSS NHIF akaenda kwa SHA, alichukua pesa vyote akaweka kwa mfuko, akaweka kwa SHA, akaweka kwa mfuko, ndio akawadanganya na watengenezea kitu mzuri, mnatumia hii Citizen kiwatibu. Sasa tena wamefika mahali ambapo wanasema hii kitu ambayo wametengeneza, unaona mzee kama huyu nani anasimamia, nashindwa jina yake anaitwaje huyu, yaani ameweka wizara kila mtu yani anatoa huyu wizara, huyu anaweka pande, anatoa huyu hapa anaweka pande, kwa sababu hajitambui mwenyewe,
Utajua. Hiyo Duale.
Hataki accountability ya hao watu.
hajielewi. So hataki ule mtu ambaye anafuatilia kitu kwa undani, so ameweka Duale pale. Wakati mwingine Duale alikuwa kwa polisi. Sasa tunashindwa, anatoa mwalimu anaweka kwa daktari, anatoa daktari anaweka kwa mwalimu. Hiyo vitu huwezi kawake. Bwana Rais, hii ulituambia kana kwamba umetoka kwa SHA mzuri, tafadhali. Mahali ulitutoa tulikuwa vizuri, turudishe huko. So hapa mahali umetuweka sasa ndio umetoka kwa simo zaidi. So mimi maoni yangu kama mbunge kutoka Ruben, tafadhali, hiyo umetudanganya. Na unaposema kana kwamba uko na pesa ambazo ulisema hauna, hizi pesa zina expire, tutaki pesa expire. Tunataka tuendelee kutibiwa baada ya mwaka, baada ya mwaka sasa ni pesa zetu zinakatwa. Si ni kweli? So tunaambia rais hivi, asicheze na akili ya wananchi. Alafu kuna kitu ambacho mnasema hii kualika rais, anaalika watu wanaenda kwa State House, wanaenda kukura.
State House.
Rais hajawahi kualika watu wa kutoka area kwake, kutoka Sugoi. Awaseme kana kwamba nimealika watu kutoka Sugoi wakuje State House, nikuje kuwapatia hiyo pesa na hiyo chakula.
Asha.
Kwa sababu gani? Rais anacheza na akili ya watu kwa sababu ameona kana kwamba hakuna mahali ambapo anaeleweka. So amekaa huko akipiga hesabu kila siku, kukiamka, nitaita watu kutoka Kisii, nitaita watu kutoka Ukambani, nitaita watu kutoka Mlimani, alafu nicheze na akili yao. Lakini wale watu wa kwangu huko mimi najua 100% wananipenda. Rais, tafadhali fanya hivi, wewe kaa kwa ofisi saa hii na 2027 wewe funga virako yako, enda nyumbani, tuchague kiongozi mzuri ambaye anatuongoza. Juzi nilisikia Gachagua akisema ile kitu ya kwanza akiingia ya Affordable House, hizo pesa ambazo tunakatwa anazitupilia mbali. Na ninaomba yule ambao tutachagua kama president, sio Gachagua, mwenye ataingia mwingine kwanza, sio Ruto, kwanza hizi pesa ambazo tunakatwa atupilie mbali.
Sio Gachagua aje na amesema ni yeye.
Hizi nyumba ambazo zimejengwa saa hii najua hazina title deed za ni ya serikali, tuingie ndani bila malipo. Alafu ngine hii mambo ya hospitali anatuambia ati tunaenda kwa SHA na nini, sio ametupeleka kwa Citizen and whatever, atolee kitu mbali, aturudishe mahali tulikuwa vizuri, tuendelee kutibiwa vizuri. So rais, maoni yangu kama mbunge, tafadhali wacha kucheza na akili ya watu. Wewe kaa kwa ofisi, ikifika 2027 enda nyumbani, tuchague mwingine. Ajenda yetu ya kwanza ni wewe uende, ndio tuweke ajenda ya kuongoza wananchi. Lakini ajenda ya kwanza wewe enda kwanza, ndio tuweke ajenda nyingine. Hiyo ndiko kwa meza. Na nilikuwa nimesema nchi yetu inataka supervisor, sio president, kwa sababu tumeona president hakuna kitu anaweza. Kwa hivyo supervisor anaweza supervise watu vizuri. Hata mimi saa hii nataka kuwa president, wewe toka, mimi nikae niongoze watu. Haya, asanteni.